Siku mbili tatu hizi kumekuwa na maneno mengi yakizuka, hasa wengi wakidai kuwa Feisal, viongozi wa Yanga tayari washafanya mazungumzo na Feisal ili aweze kurejea kikosini. Kwa wewe unavyoona hali halisi ilivyo, unahisi Feisal ana nafasi ya kurejea Yanga?
Taarifa zangu za kikachero nilizonazo ni kwamba Feisal kama Feisal alikuwa na sababu ambazo zilimfanya afikirie kuondoka Yanga, na zinaelezwa ni pamoja na yeye binafsi kwamba hakuona kuna usawa treatment ya wachezaji wengi wa kimataifa na yeye mwenyewe, na wengi wazawa wale ambao walikuwa wakisajiliwa wanaahidiwa signing fees, mishahara mikubwa, wakiwa na mahitaji wanahudumiwa haraka na uongozi, lakini wao wakiwa na mahitaji kuna kama kuna kucheleweshwa. Kwa hiyo pamoja na performance alionayo akaona kwamba hajaridhishwa, kwa hiyo hakuwa amefurahi. Wakati hayo yanatokea, moja ya klabu hapa nchini ambayo inaaminika, wao wenyewe Azam hawajathibitisha, lakini inaaminika ni Azam, walizungumza naye kuangalia uwezekano wa kumsajili na kumboreshea maslahi yake ambayo awali alikuwa anayaomba Yanga. Kwa hiyo akatoka mbele na kusema amesitisha mkataba na sita na mchezaji wa Yanga Desemba 23 kama ambavyo ilitokea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa moja ya sababu yake kubwa. Baadhi ya viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali walipata nafasi ya kuingilia kati kuzungumzia hili swala, lakini Feisal alishikilia msimamo. Inaelezwa pia alihusishwa hadi Mwigulu Nchemba, mtu ambaye alimpeleka Yanga. Feisal akashikilia msimamo wake. Baadhi ya viongozi kwa wakimtafuta alikuwa hapokei simu. Kwa hiyo mpaka hivi karibuni, za kwangu sasa za kikachero ni kwamba kuna eneo hii kesi inaelekea kutaka kumalizika. Kwa hiyo kwa sababu kuna juhudi za watu ambao wana dhamira kuitatua. Kwa hiyo kwa sasa hivi kurejea Yanga ama kutorejea, kuna nafasi kubwa pia ya kurejea yeye Feisal, kwa sababu wameahidi kuboresha maslahi yake. Mwanzo ilielezwa milioni 4, inaelezwa Yanga wako tayari kumpa milioni 15 na kumboreshea signing fee yake zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo kuna huo utata, lakini ambacho kinadileisha ni ile kesi yake ambayo ilikuwa imeombwa review na upande wa mawakili wake. Kwa hiyo lolote hapo linawezekana. Kuna uwezekano wa kurudi Yanga na kuna uwezekano wa kutokurudi Yanga kulingana na wanavyoamua mwishoni. Lakini mchezaji alichokuwa anachukia ni hicho, hususan issue ya maslahi. Kwa hiyo sasa hivi hatima iko kwake, lakini stori za kikachero za hivi karibuni ni kwamba Feisal alimalizana nao. Kwa hiyo tunasubiri tuone kama kuna jambo litabadilika ama vipi.
Okay, ukiangalia mfumo wa kikosi kilivyokuwa baada ya Feisal kuondoka katika mechi za nje za kimataifa pamoja na mechi za ndani ambazo Yanga wamecheza tangia Feisal ameondoka, unahisi pale Yanga mpaka hivi sasa kuna gap la Feisal linaonekana, yani Yanga inaonekana kummisi Feisal katika namna moja ama nyingine?
Of course yes, naona Yanga kuna eneo tu wamemiss Feisal kwa sababu ifuatayo. Feisal Yanga alikuwa ametumika kama nyuma striker, nyuma Mayele muda mwingi sana. Mara chache alikuwa anacheza katikati mwa uwanja. Hii nafasi inamsaidia yeye kusoma mchezo na shambulizi linapoanzia na kupredict litaishia wapi, kwa sababu analiface goal. Kwa hiyo mpira ukiwa kwenye mapana ya uwanja, akiona movement za wachezaji anahisi inaweza kapigwa cross. Kwa hiyo ana anticipate, anaingia kwenye box. Tunasema anaingia kwenye box bila walinzi kujua, kwa sababu ana concentrate na striker na mipira inapotokea yeye anapita nyuma yao. Sasa ile kitaalamu wanaita to attack the dark side of defense. Unapita nyuma ya migongo ya walinzi ambao hawakuoni, then anafunga magoli. Lakini sometimes huwa anafunga kwa umbali mrefu. Kwa hiyo ni nafasi ambayo amekuwa akiicheza na kuflow haraka, kwa sababu ana move mpira haraka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sijaona mchezaji ambaye ana hiyo X factor kwa sasa hivi, naye ni mfungaji sana. Kwa mabao ambayo amefunga hayo almost 4 kwenye ligi, nadhani 6 na assist zake 2. Ni mchango mkubwa ambao mpaka sasa hakuna kiungo mwingine mshambuliaji wa Yanga ambaye anayo. Kwa Aziz Ki anakuja taratibu, ana assist 2 na goli 6 alizofunga, lakini unaona bado hajafikia kuwa na mwendelezo, kwa sababu naye kuna muda alitoka hapa. Kwa Aziz Ki muhimu na mchango wake, ila kuna time anaweza akatokea pembeni, na kuna muda Feisal alivyokuwa bora Aziz alikuwa anamsubiri. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba Yanga wamekuwa wakishinda michezo kwa staili nyingine ya uchezaji bila Feisal. Ila Feisal angekuwepo, kama ange maintain kile alichokuwa nacho, wangeendelea kupata ushindi wa namna ya tofauti kama ambavyo Amekuwa akiwapa. Kwa hiyo naamini ana nafasi kubwa sana hususan kimataifa. Kuna time unahitaji mechi huo unashambulia sana kwa plani zote. Na upekee wake mwingine ni kwenye kufunga mabao ya mbali ambayo mpaka sasa hivi Yanga sijaona mtu ambaye anafunga mbali kama Faisal. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho kiufundi wanakikosa kwa mchezaji Faisal ambaye kwa sasa yuko nje timu yao takriban miezi miwili.
Okay, kwa kumalizia tuje katika hali ya uhalisia nje ya uwanja. Baada ya Faisal kuondoka kulikuwa na maneno mengi sana, hasa ukizingatia Yanga iliendelea kupata ushindi wa baadhi ya mechi zake chache tangia kuondoka kwa Faisal. Baadhi ya mashabiki kipindi hicho wakawa wanatoka uwanjani wanaimba hatumtaki Faisal, hatumtaki. Ukiangalia hata upande wa Faisal yeye mwenyewe aliandika barua ya kuaga wana Yanga kwamba anaondoka na anashukuru kwa mchango wao wote. Unahisi kwa hali ya kawaida ile barua aliyoandika Faisal, hizi nyimbo ambazo walikuwa akiimba mashabiki kwamba hatumtaki Faisal, unahisi kuna uwezekano kweli hapa kuweza kurejea na hali ikawa kama mwanzo ilivyokuwa? Na kama unakumbuka mwanzoni katika taarifa ambazo zilisikika kutoka katika upande wa Faisal ilielezwa kuwa hakuwa na furaha ndani ya Yanga. Unahisi kutakuwa na uwezekano huo kweli wa kurejea na hali ikuwa kama ilivyokuwa mwanzo?
Nadhani nilikujibu pale awali kwamba Faisal alitoka baada ya kuhisi kuna kutokuthaminiwa kwa wakati. Alikuwa na mahitaji yake ya kuboresha kandarasi yake na malipo, akawa anaambiwa asubiri na nini. Taarifa za Kikachero zinadai kuna time alikuwa pati ile response on time, lakini alikuwa akiona wachezaji wengine wanafanyiwa hivyo kimataifa. Kwa hiyo kwake akaichukulia kama sio kuthaminika. Sasa hapo hapo watu wakapata loophole kumtamanisha fedha nyingi, akaona aende upande mwingine. Lakini kingine ni kwamba ndio maana nakwambia itategemeana na yeye, kama atatibiwa kile cha kuwa anakitaka, huenda atarejea hivi karibuni.
Mambo yakawa kama mwanzo.
Yes, mambo kama mwanzo. Ila kuhusiana na situation ilivyokuwa, nikwambie tu kuna mfano mwingine. Kuna mchezaji alikuwa kipenzi cha Yanga sana, tena huenda kuliko Faisal. Alikuwa anaitwa Haruna Niyonzima. Yeye alicheza kwa level ya juu sana kwa upande wa Yanga, na baadaye alitoka alienda Simba. Watu walichoma moto jezi yake. Choma moto, na wengine walitukana sana, hawakupenda, walimuona msaliti. Akaenda Simba akacheza, alivyomaliza katika hali ya kushangaza akarejea Yanga. Yanga wapo ambao mwanzoni walisema hana haja, lakini baadaye walimpokea. Lakini cha kushangaza zaidi, siku ambayo anaondoka walimuaga kwa style ya heshima. Kwa hiyo inategemea unafanya nini kwenye timu kama mchango kuisaidia, then ile heshima yako na mchango wako utakumbukwa. Alafu kwenye hii namna ya kutoka kwenye football, hizi memories huwa zinabaki. Kwa hiyo naamini sasa hivi Faisal akirejea uwanjani anahitaji shuti moja tu kuwafanya wana Yanga wasamehe. Apige shuti moja la mbali, atoe performance kali. I'm telling you, mashabiki huwa wanahitaji furaha tu. Wakimuona kwenye hiyo form bora, wachache sana watakuwa wanakumbuka kwamba alishawahi kusimama kwa sababu ya 1 2 3. Lakini akifanya hivyo atarudi kwenye form. Morrison umeona alitoka Yanga, walimbeza sana, walimtupia maneno makali, akaenda Simba, akawa na msimu wake alivyokuwa nao. Sasa hivi wanaye Yanga, kuna vuta nikuvute, kuna watu wanasema hana nidhamu, lakini mechi ikiwa kimataifa ngumu, watu wanakuambia hii mechi ya Morrison vivyo kwenye mpira inavyokuwa. It's all about mchezaji anachangia nini uwanjani kwa asilimia kubwa, then mashabiki wao wanachojali ni furaha ya matokeo mazuri tu. Kwa hiyo Faisal akirejea uwanjani, nimekwambia anahitaji kombora moja tu, ile la beauty beauty.
Futa machozi.
Basi hilo kwake ndio litakuwa sehemu ya msamaha. Wakiliona hilo watamsamehe, moto utaendelea.
Sawa sawa, shukrani bwana.